Asanteni sana. Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Balozi Dr. Asha Rose Migiro, Ndugu Kassim Majaliwa, mjumbe wa Kamati Kuu na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wajumbe wa Kamati Kuu na wajumbe wa Halmashauri Kuu mliopo nasi, waratibu wetu wa Kanda ya Kusini, ndugu mwenyekiti wa CCM mkoa wa Lindi, kamati za siasa mkoa na wilaya, viongozi wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake ngazi zote, ndugu Kaspar Mmuya, mgombea ubunge wa jimbo la Ruangwa, kinitambue uwepo wa ndugu Fadhili Liwaka, mgombea ubunge wa jimbo la Nachingwea, wagombea wote wa nafasi za udiwani, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, wazee wetu wa Lindi, machifu, ndugu wananchi, CCM oye! Ndugu zangu, niruhusu niungane na wengine kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa tena hapa Ruangwa. Nimepita barabarani, sijaingia vichochoroni, lakini Ruangwa ninayoijua siyo ya leo. Ruangwa oye! Ninawashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi kutupokea. Amesema Waziri Mkuu, haya si mahaba, ni nini? Ni mapenzi makubwa, mapenzi makubwa kwa chama chenu, mapenzi makubwa kwa viongozi wenu. Wana Ruangwa, asanteni. Uwanja huu ulivyofurika inasema kabisa Ruangwa imeshazima zote, imewasha. Nawashukuru sana ndugu zangu. Nimekuwa leo, jana nimeingia Mtwara, leo nilikuwa naendelea pia Mtwara, lakini sikumaliza, nikasema ngoja niingie Lindi kwa jiografia ilivyokuwa. Lakini Lindi nikasema naanza kwa mdogo wangu Kassim Majaliwa, naanza Ruangwa. Nikiri kwamba nimefurahi sana kuja hapa Ruangwa, nyumbani kwa mdogo wangu, na nitumie fursa hii kuwashukuru sana wana Ruangwa kwa kumchagua Kassim Majaliwa kuwa mbunge wenu kwa miaka 15. Kassim Majaliwa huyu amefanya kazi ya kuwa waziri mkuu kwa miaka 10. Yaliyosemwa hapa kwamba yametekelezwa kipindi kilichopita na nyuma zaidi ni kazi yake, kwani alikuwa ndio msimamizi wa shughuli za serikali. Kwa hiyo mlitupa msaidizi mzuri sana sana. Asanteni wana Ruangwa. Wana Ruangwa, shukrani yangu ya pili ni kwamba mmefanya kazi nzuri sana kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ni kazi ya madiwani na nyinyi wenyewe wananchi kutekeleza miradi yote iliyokuja, hata ile yenye wakandarasi bado ni kazi yenu, kwa sababu mmewapa nafasi wakandarasi wafanye kazi zao. Mmetoa maeneo wakandarasi wafanye kazi za maendeleo. Kwa hiyo wana Ruangwa, asanteni sana. Kwa hiyo ninapowashukuru nyinyi, ninamshukuru sana yeye mwenyewe ndugu yangu Kassim Majaliwa kwa ushirikiano wake, kujituma kwake, uzalendo wake wakati wote tukifanya kazi pamoja, lakini pia wakati wote akiwa mbunge wa jimbo hili. Yanayosemwa leo ni jitihada zake, ni nguvu yake, ni msukumo wake, na ndio maana Ruangwa leo imekuwa hivi ilivyo. Ahadi yangu kwenu katika kuutambua na kuuthamini mchango wa ndugu yangu Kassim Majaliwa, ameacha kuwa waziri mkuu, ameacha kuwa mbunge wa jimbo la Ruangwa, anaendelea kuwa msaidizi makini na muhimu katika serikali yetu. Hiyo ndio ahadi yangu kwenu. Ruangwa oye! Ruangwa kuchere! Ndugu zangu, mambo yote yaliyofanyika Ruangwa yamesemwa: afya, elimu, maji, umeme, kilimo, barabara, yote yamesemwa. Lakini maendeleo ni hatua, ni mwendelezo, na ndio maana yakaitwa maendeleo, kwamba yanafanywa na yanaendelea. Ni waahidi tutaendelea. Tunajua pamoja na yote yaliyofanyika, bado Ruangwa kuna maeneo ya kipaumbele ambayo bado yanahitaji kufanyiwa kazi, na kwa sababu watoto wetu wanakuwa watu wazima, mahitaji yanaongezeka. Ni waahidi tutaendelea kufanya kazi kwenye sekta zote za maendeleo ya jamii ili Ruangwa iendelee zaidi. Mmesema hapa kwenye afya kwa mfano, kuna vituo vya afya 8 vipya vimejengwa. Nikaa namuuliza Waziri Mkuu, mnakata ngapi? Akanambia 20 na nikajua bado kazi ipo. Kwa hiyo bado tunakuja kujenga vituo vya afya, bado tunakuja kujenga zahanati, tutakuja kujenga shule za msingi na sekondari. Tutahakikisha miradi yote ya maji iliyopo inayotekelezwa inakamilika ili kila mwana Ruangwa apate maji safi na salama. Tunakwenda kumaliza kuunga umeme kwenye vitongoji ili umeme ule ukatumike majumbani, ukatumike kulinda usalama wa wilaya, lakini ukatumike kuzalisha, kwa sababu tumetanguliza umeme wa kutosha ili tuje kuweka kongani za viwanda. Kwa hiyo Ruangwa inakuwa, viwanda vinakuwa, vinakuja kwa nguvu. Sekta ya madini Ruangwa inakuwa, na utahitajika umeme ili kurahisisha uchimbaji wake na kukuza uzalishaji wake. Kwa hiyo niwaahidi kwamba kazi bado ipo na kazi tunakuja kuifanya. Ndugu zangu, naelewa katika maeneo ya vijiji vya Makanjiro, Mandawa, Narung'ombe, Bwemkuru na Nambilanje kuna tatizo la wanyama waharibifu kuingia kwenye mashamba. Hili tunalielewa vyema, na mkiwakuta wale wanyama waambieni dawa yao iko jikoni. Hifadhi tunazipenda, wanyama wetu tunawapenda, lakini lazima tuwalinde na tuwazuie kwenye hifadhi zao wasiende kuharibu mashamba ya wakulima. Kwa serikali nalielewa hilo na tunachukua hatua kadhaa kuhakikisha wanyama wale hawaendi kwenye mashamba ya watu. Ndugu wananchi, niwapongeze wana Ruangwa kwa kupata uwanja mkubwa na mzuri wa michezo, uwanja wa Majaliwa. Uwanja huu ni chachu ya maendeleo kwa vijana na unachangia kuibua vipaji kama ulivyoibua vipaji vya timu ya Namungo, na hakika itaibua vipaji vingine zaidi. Namungo oye! Kwa hiyo nawapongeza kwa kupata uwanja. CCM tunaamini kwamba michezo pia ni fursa nyingine ya ajira, lakini ajira ya kuajiriwa na ajira binafsi, na serikali yenu imekuwa mstari wa mbele kuunga mkono jitihada hizi kwenye michezo yetu. Aliposimama mratibu wa kampeni Lela, alikuwa anamtania mwenziwe, na hii ndiyo kazi ninayoipata kwenye kamati kuu. Akiweko Lela na Majaliwa, Yanga na Simba inahamia ndani ya kamati kuu. Kwa hiyo tunatambua michezo ni furaha, Michezo ni kutaniana, ni kujengeana imani. Kwa hiyo nikupongeze sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa kujenga uwanja huu na kuifanya Ruangwa iwe na sehemu nzuri ya kufanya michezo yao. Ndugu zangu wana Ruangwa, langu mimi ni pongezi kwenu kwa maendeleo makubwa, kwa kazi kubwa mnayoifanya kuzalisha mazao ya biashara, lakini pia mazao ya chakula ambayo sasa hivi yote yamekuwa mazao ya biashara. Tutaendelea serikali kuwashika mkono kwenye ruzuku za mbolea na pembejeo ili muweze kuzalisha zaidi. Lakini kubwa zaidi, tutaendelea kuhangaika kutafuta masoko na bei kubwa zaidi katika mazao yetu. Hiyo ndiyo ahadi yetu kwenu. Sasa ndugu zangu, mwaka 2023 nilipokuja kufanya ziara ya kikazi Lindi na nikapita hapa Ruangwa, Waziri Mkuu aliniambia, wewe usije huku kuomba kura, huku mambo yote safi. Lakini pia mmemsikia mwenyekiti wa mkoa anasema tulimwambia Kassim amwambie asije huku, mambo yote safi. Lakini ndugu zangu, ungwana, unapotaka jambo, unapoomba jambo, lazima ndugu zako wakuone, uende upige goti, uwaombe kwa heshima na taadhima. Na ndio maana nimekuja. Sio kwamba siwaamini wana Ruangwa, najua Ruangwa mimi ni nyumbani, lakini nikasema nije tuonane, niombe mbele yenu. Na sasa nataka mniruhusu nifanye kazi hiyo ya kuomba kura. Kazi na utu. Aya, naomba wabunge waje hapa niwakabidhi ilani ya uchaguzi. Tawakabidhi vitabu viwili, ilani kubwa ya kitaifa na kitabu kidogo kinahusu Lindi peke yake. Kwa ukitaka kujua Lindi tutafanya nini miaka 5 ijayo, kile kitabu kidogo kina kila yatakayofanywa kwa kila wilaya ndani ya mkoa huu wa Lindi. Lindi oye! Aya, naomba mnaruhusu nitoe ilani alafu nije niombe kura.
Ilani zinazotolewa ni mkataba wa wananchi pamoja na Chama cha Mapinduzi kwa miaka 5. Hivyo kila mbunge atapewa ilani yake na wagombea wa udiwani wamepewa ilani ndogo ambazo wamezinyoosha juu kwenu wapiga kura. Mwende mkawachague tarehe 29 ya mwezi wa 10, na tuhakikishe tunajitokeza kwa wingi kupiga kura, tusiache kupiga kura. Oktoba twende tukatiki. Dr. Samia oye! Wana Ruangwa oye! Majaliwa oye! Wataweza kweli? Wataweza kweli? Haya, wana Ruangwa, kura zote tatu ni kwa Chama cha Mapinduzi, kuanzia ngazi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge wetu wa majimbo yote, lakini madiwani wetu.
CCM oye! Kazi na utu. Sasa wana Ruangwa, tuko hapa, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi ninayezungumza Samia Suluhu Hassan. Tuko na wabunge wetu kwa hapa Ruangwa ni Kaspa na Chingwea kuna Fadhili na Mshamu yuko Liwale. Lakini mbele yenu pia kuna madiwani. Madiwani, naomba mnyanyue ilani zenu. Sote mafungu matatu, Waziri Mkuu njoo. Sote mafungu matatu pamoja na Waziri Mkuu ambaye ni mwana wa panyumba wa hapa hapa huyu. Sote kwa pamoja tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie uhai na uzima, Tuamke tarehe 29 mwezi wa 10 kwa furaha, na kila aliyeandikishwa kwenye daftari la tume, kila mwenye sifa za kupiga kura, twende vituoni tukachague Chama cha Mapinduzi. Tukachague Chama cha Mapinduzi ili tukafanye kazi tuliyoahidi, tukamalizie kazi tuliyoianza, tufanye kazi tuliyoahidi ili tujenge na kunawirisha na kustawisha utu wa watu wa Ruangwa, utu wa watu wa Lindi. Kazi na utu. Tunaomba katupeni kazi, tuimarishe utu wenu. CCM oye! Wote kwa pamoja tunaomba kura zenu na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Weka mikono juu tumwage mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano. CCM oye! Dr. Samia hoye! Wakati mgombea anashuka tumpungie mikono. Toti, karibuni.
Tumewapika kwenye mitaa, tumewacha, tumewagaragaza miji. Tumeipenda ile chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajibu yelelele. Aye, sema yelelele.
Na mtazamaji wa TBC, ni matangazo haya, tupo katika viwanja hivi vya madini hapa wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. Samia Suluhu Hassan amekamilisha kuhutubia wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wakazi wa Ruangwa waliokuwa hapa kwa ajili ya kusikiliza sera za Chama cha Mapinduzi kwa mwaka huu 2025, na wakiombwa kukiunga mkono chama hicho katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu, akitoa pongezi kwa wanaruangwa kwa kuzalisha mazao mbalimbali ya kilimo na biashara na kuahidi kuwa serikali ya CCM itaendelea kuwashika mkono katika pembejeo za ruzuku endapo watakipa ridhaa chama hicho kuongoza katika miaka 5 ijayo. Ahadi ya chama hicho pia ameizungumzia katika masoko ya uhakika endapo wanaruangwa watakipa kura katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, na huduma mbalimbali za kijamii, akiahidi kila mwanaruangwa kupata maji safi na salama, umeme kwenye vitongoji, sekta ya madini na mengineo mengi, ikiwemo kufanikishwa umeme wa uhakika kwa wachimbaji ili waweze kufanikiwa, lakini pia umeme huo uwe ni nyenzo muhimu katika kuimarisha kongani za viwanda. Ndivyo tunavyokamilisha matangazo haya kutoka hapa viwanja vya madini, na msafara wa mgombea urais umeondoka. Sasa ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anaondoka katika uwanja huu, ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM, na msafara wa mgombea urais unaelekea pale Mtama ambapo atanadi pia ilani ya CCM na kisha kuomba kura kwake kwa wabunge pamoja na madiwani. Mimi ni Flora Mwano kwa niaba ya timu nzima ya TBC iliyokuletea matangazo haya. Tutajiunga nawe tena kwa mara nyingine pale Mtama ambapo utaona wana CCM ambao wanamsubiri mgombea urais tangu asubuhi wakitaka kusikia Chama cha Mapinduzi kinaeleza nini katika ilani ya uchaguzi ya CCM kwa mwaka huu 2025. Na sasa wanaruangwa wanajiandaa kwa ajili ya kuaga msafara huu ambao unatoka hapa, wakati burudani zinaendelea kutoka kwa wasanii mbalimbali ambao wako hapa kwa ajili ya kuwahamasisha wanaruangwa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi ili waweze kusikiliza vyema sera za chama hicho na waweze kufanya maamuzi katika sanduku la kura pale Oktoba 29 mwaka huu. Pamoja na mambo mengine ambayo yamezungumzwa na wagombea mbalimbali wakiwemo wagombea ubunge, lakini viongozi waandamizi wa Chama cha Mapinduzi waliopo hapa. Chama cha Mapinduzi kimeendelea kusisitiza dhamira yake ya kuendelea kuimarisha huduma mbalimbali za kijamii, lakini kuimarisha uongozi ambao ni wa manufaa kwa Watanzania.
Na sekta mbalimbali zikiwemo za kilimo, ufugaji na masuala mengine yakielezwa namna ambavyo ilani ya uchaguzi ya CCM inaeleza. Nikukumbushe tu kuwa wilaya hii ya Ruangwa, idadi kubwa ya wakazi wake kwa zaidi ya 80% ni wakulima wakijishughulisha na kilimo cha mazao mbalimbali, mazao ya chakula, mazao ya biashara kama ambayo tuliyataja pale mwanzo. Lakini pia kuna sekta ya madini. Madini yanayopatikana katika wilaya hii ni pamoja na madini ya kinywe, chuma, dhahabu na mengineyo. Kwa hiyo yale ambayo yamo katika ilani ya CCM kwa mwaka huu 2025 ndio ambayo wanayafafanua au wanayafuatilia ili waweze kujua ndani ya ilani hiyo inasema nini katika kuhakikisha kwamba sekta hizi za kilimo, madini, ufugaji na mengineyo mengi yanawanufaisha wananchi wa kawaida wakiwemo mamalishe na bodaboda ambao nao wamefika katika viwanja hivi vya madini hapa Ruangwa mjini kwa ajili ya kusikia kile ambacho kimeletwa na wagombea mbalimbali ikiwemo mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pamoja na kuzungumza na wanaruangwa kuomba kura na kutoa salamu zake, pia amezungumzia sekta ya michezo, namna ambavyo imeibua vipaji, akiitaja pia wilaya hii ya Ruangwa au eneo hili la Ruangwa kuwa na mchango mkubwa katika ukuaji wa vipaji katika michezo kupitia uwanja mkubwa wa michezo wa Majaliwa ambao upo hapa na timu ya Namungo ambayo nyumbani au makao yake makuu yako hapa Ruangwa. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi waliopo katika viwanja hivi wakiendelea kuburudika, wakiendelea kusikiliza na kutazama sanaa kutoka kwa wasanii mbalimbali. Harmonize ndio aliopo katika jukwaa hili, tumsikilize kidogo hapo Harmonize akitoa burudani kwa wana CCM na wakazi wa Ruangwa waliopo hapa.
Yapendagi makiki onanana muziki na uweza kuimba na kucheza, ninaona konipendeza ni majirani wameanza muziki na uweza kuimba na kucheza,
Ona unavyonipendeza, ni majirani wameanza kunigeza. Huyo ex wa kunifanya ninywe nilewe, mbona
Yuko wapi?
mawazo ya kunifanya ninywe nilewe mimi
Ruangwa bado twende chapa.
siyaoni.
Na ukiniona nipo
Nipo hapa kuruka kwanja
mara moja moja na kutaka kisha likae kiganja. Thank Baba God for the blessing. I live my life no stressing. Music that's my dream and I'm chasing. Kisikia ni
Nimelewa ni tetesi, ona ninavyonata, piano za kisasa na mwendo wa kwaito tunayarudi. You can tell sijalewa ni
Ruangwa, kwani umeelewa? What? Kumbe, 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 kumbe. Kwanza pombe yenyewe, alafu kama uko single weka mkono hivi juu. 1, 2.
Namna hiyo, mtazamaji wa TBC, kwa sasa mgombea urais wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan anawaaga baadhi ya viongozi waliopo hapo, wagombea udiwani, wagombea ubunge, na sasa ni kwa machifu akiwashukuru kwa kusikiliza na kumpokea hapa Ruangwa katika kampeni zake za kuomba kura ili waweze kukipa ridhaa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu.
Kama uko single ruka nikuone. One day I used to call my mama. Hey, today I got I'm falling in love. Hear what she said, my mama. Ruangwa, it's too early for you to fall in love.
Anaondoka akikamilisha kuaga viongozi mbalimbali waliofika leo kwa ajili ya kumsindikiza kuomba kura hapa Ruangwa, akiwemo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mjumbe wa kamati kuu ya CCM Kassim Majaliwa Mwana Ruangwa.
I was like, Mama, don't you worry. She's my glory, my one and only. Yeah. Mama, don't you worry. She's my glory, my one and Ruangwa, tuimbe wote.
Rabia Abdalla Hamid, katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, siasa na mahusiano ya kimataifa. Viongozi wengine waliokuwepo hapa ni Laila Ngozi, mjumbe wa kamati kuu CCM Taifa na mratibu wa kampeni za CCM kanda ya Kusini, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Lindi Hussein Jaruf, Daudi Msungu, huyu ni MNEC mkoa wa Lindi, Jackson Msome, yeye ni mratibu wa kanda ya Kusini, pamoja na viongozi wengine waandamizi wa CCM, katibu mkuu wa CCM pia Dr. Asha Rose Migiro na viongozi wengine waliofanikisha kampeni za chama hiki kwa mkoa huu wa Lindi, ambapo anaendelea leo, ataelekea pale Mtama katika jimbo la Mtama ambapo atanadi wagombea ubunge, udiwani na kuomba kura kwa upande wa urais. Na kesho pia ataendelea kuwepo katika mkoa huu wa Lindi, ikiwemo pale Lindi mjini ambapo ataomba kura za Chama cha Mapinduzi ili Watanzania waweze kukichagua chama hicho katika miaka 5 ijayo. Na mara baada ya kukamilisha mkoa wa Lindi, kampeni zitahitimishwa katika kanda ya kusini, mkoa wa Mtwara kwa siku inayofuatia, yani kesho kutwa, ambapo Mtwara watakuwa na fursa ya kusikiliza sera za mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi kwa pale Mtwara mjini ili waweze kufanya maamuzi katika sanduku la kura Oktoba 29 mwaka huu.
Subiri 7. Ruangwa, Ruangwa, nataka niwape zawadi, si ndio? Nataka niwape zawadi, mpo tayari? No, sijui kama mko tayari kwa ajili ya zawadi nyie. Nataka niwape zawadi, mpo tayari? Nataka tuhesabu 1, 2, dunia nzima inatuona, 3, alafu 5, tunaweka mikono miwili juu kama Konde Boy.
Ndivyo tunavyokamilisha matangazo haya, na nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea TBC. Na sasa narejesha matangazo haya studio jijini Dar es Salaam.
1, 2, 3, 4, 5.
Evans Mhando, kijiti ni chako sasa.
Asante sana Flora Mwano kutoka wilayani Ruangwa mkoani Lindi, ambapo mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan alikuwa akihutubia hapo kwa ajili ya kuomba kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 29 ya mwezi ujao wa Oktoba mwaka huu 2025. Na sasa msafara unaelekea katika jimbo la Mtama hapo mkoani Lindi, ambapo kutakuwa na mkutano mwingine majira ya jioni kabla ya kukamilisha kampeni kwa siku hii ya leo. Hadi kufikia sasa tumefikia tamati, tuungane tena hapo baadaye. Mimi ni Evans Mhando, kwa niaba ya wote walioshiriki kwenye matangazo haya, natakie mchana mwema.